Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ebana, mambo vipi? Mimi nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Jina langu Jack Special, the one and only, kukusogezea habari zote ambazo zinakuwa zina trends katika mitandao ya kijamii. Lengo ni kukufahamisha kile usichokijua uweze kukijua. Today we're gonna talk about Zuchu from TZ and Diamond Platnumz, ambapo story imesambaa sana kuhusiana na mavazi yao. Watu wengi wamekuwa wakibisha kwamba Diamond Platnumz hapana hadeti Zuchu wala Zuchu hadeti Diamond Platnumz, but kuna baadhi ya vithibitisho ambavyo tumeviona chumbani kwa Zuchu, lakini pia tumeviona chumbani kwa Diamond Platnumz. Ukitaka kuyajua haya, subscribe kupitia channel hii hapo chini kuna sehemu ya kusubscribe, subscribe alafu touch alama ya kengele, huo unapata post notification, kwa sababu tunakuletea kutoka chumbani kwa Zuchu. E bwana, before nifike mbali sana, kuna vitu ambavyo vinajulikana kama EHBTB. EHBTB. Yani hiyo ni kitu moja ambayo inajulikana kama ERAP Hearing Biomagnetic Therapy Bracelet. Hizo ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe katika kulala vizuri, damu yako kwenda vizuri, yani ile blood pressure, alafu na mambo mengine mengine pia inaweza kukusaidia. Ile maumivu, unasikia maumivu kwenye joint, unakuwa unapata pata pain fulani hivi ambazo zinakuwa zinaweza kukusaidia, so inaondoa yale maumivu maumivu. Vitu zenyewe ni kama hizi hapa ambazo unaziona ninazivaa, zinauzwa kwa bei kidogo sana. Ukitaka kununua vitu hivi hapa, mtu wangu, hizi vitu ni shilingi 900 hivi Kenya shillings. Kitanzania Tanzania ni kama 20,000 moja. Unaweza ukapata hata kwa 700 unaweza ukaipata nini, labda nikusogezee uweze kuziona hizi hizi. So zinapatikana kwa bei rahisi sana kutokea katika website moja hivi ambayo inajulikana kama www.rp.co.ke. Hapo unaweza ukapata hizo vitu tu, hizo vitu muhimu sana. Anyway, tusiongelee sana kuhusiana na hizo vitu. Unaona Diamond Platnumz anavaa vitu kama hizi hapa. Nadhani ukiangalia katika shingo ya Diamond Platnumz kuna wakati huwezi kukosa hizi shanga hizi hizi unazoziona hizi. Hizi zinasaidia sana, na usione kama mimi ninachokwambia ukazani utani. It's true baby. Anyway, tuendelee na story ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana kudeti bwana. Katika picha moja ambayo baada ya huyu mtangazaji wa Wasafi TV anajulikana kwa jina la Diva the Boss, yeye alionekana katika chumba cha Zuchu alipoenda kumfanyia interview huko ndani. Baada ya kwenda kumfanyia interview chumbani kwake Zuchu bwana, kuna vazi ambalo alionekana amevaa la kulalia. Lile vazi la kulalia ikaonekana kwamba kuna kipindi pia Diamond Platnumz aliwahi kuonekana na vazi hilo hilo same kabisa, yani ambalo amevaa Zuchu. Watu wakasema uongo uongo. Sasa hayo mavazi ambayo yanaonekana yako same, ni nini ambacho kinaashiria? Mapenzi ama ni kitu kingine tu ambacho kipo between them? Lakini apart from that, watu comment wa povu likamiminika, watu wakazungumza sana, wakasema sana, hapana, haiwezekani, Zuchu ana maisha yake. Zuchu, wengine wakasema ana date Diamond Platnumz, na hizo zote zilitokea baada ya Juma Lokole kuzungumzia hiyo story sana sana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wana date, na wakati ile time walisema kwamba wana mwezi mmoja. All in all, tuachane na mambo hayo, tuzungumze issue nyingine. Uthibitisho huo baada ya watu kubisha, tunakuja kwenye uthibitisho mwingine chumbani kwa Diamond Platnumz again. Chumbani kwa Diamond Platnumz imeonekana kuna kipindi Diamond Platnumz alionekana amevaa viatu hivi hapa, ambao ukitazama vizuri kabisa nadhani mnavitazama. Hizi ni makobazi, tunaweza tukasema viatu ambavyo unatembelea tembelea ndani kwa nyumba nini, umevua viatu vyako sasa hutaki kukanyaga tiles, so unaweza kuvaa hizo viatu ukawa unatembea tembea. So hizo viatu zimeonekana pia kwa Zuchu. Zuchu yeye kaonekana navyo kwake sasa kaonekana navyo. Sasa alienda kuchukua kwa Diamond Platnumz, I don't know, ama amenunua, I don't know, but what I know ni viatu ambavyo vinafanana na vya Diamond Platnumz. Hivyo viatu Zuchu ameonekana navyo kwenye sherehe party ambayo ilikuwa ni ya bosi wake ama meneja wake ambaye Yeye meneja wake alikuwa anafanyiwa birthday party na Zuchu akaonekana na hizo viatu, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa maeneo hayo akizunguka zunguka kama kawaida, na alionekana kabisa pia kuwa karibu na Zuchu. Kwa yale ambayo tumeyasikia mengi sana, maneno yamepitika sana sana wakizungumzia kuhusiana na issue hii hapo ya Zuchu na Diamond Platnumz. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho umekisikia kutokea hapa Special for You TV, na mimi Jack Special kukusogezea habari kama hizi hapa ili uweze kuipata habari uwafikishie wale wasio na habari. Lengo langu si kumchafua mtu, lengo langu ni kuleta kile ambacho tumekiona. Proof ni hizi hapa, kama unavyoona picha hii hapa. Hii ni chumbani kwa Zuchu, Zuchu akiwa na Diva, lakini akiwa amevalia hili vazi kama unavyolitazama. Lakini pia ukiangalia picha hii hapa nyingine, hii ni picha ambayo Diamond Platnumz anaonekana pia amevalia vazi same. Sasa tumecombine kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Je, kuna utofauti katika vazi ambalo wamelivaa? Maoni yako ndio ya msingi sana. Weka comment yako hapo chini, ni kitu cha msingi sana kwenye issues za entertainment. Call me Jack Special. Kwenye issues za kimaisha, call me the big one, Morning Star, au sio? Nimekuambia kabisa hizi vitu ukitaka kuzipata unaweza ukazipata kwa bei rahisi sana. Ukienda kuziangalia Amazon, ukienda kuangalia wapi, utakuta bei kubwa sana yani. Lakini kiapa utacheki website iko hapo chini, alafu unaweza ukazipata, link iko hapo chini mtu wangu. Jaribu kucheki hiyo link, alafu mambo yataenda sawa. Tunatakiwa tuwe fresh kiafya, tuwe vizuri, alafu pia tukitembea joints zisiume nini, alafu wakati pia tunalala kama unavyojua usiweze kulala kwa usingizi wa mang'amng'am. Mara umeota unakimbizwa mbio sana, unakimbizwa. Umeshawahi kuota ile ndoto unakimbia alafu unashindwa, unafikia geti ndo lile pale unaliona, alafu unashindwa kufika pale. Vitu kama hivi hapa watu wengi wanaamini kama ni uchawi. Sio uchawi mtu wangu, nikwambie tu ukweli. Uchawi wewe ndio unajiweka kwenye mind yako, ni mambo ya blood, mambo unakuta damu inashindwa kutembea vizuri, so unakuta ile movement ya damu inavyoshindwa, na wewe unajua nafsi yako inakuwa iko hai. Wewe umelala, lakini nafsi yako inafanya kazi kama kawaida, yani soul, your soul iko active. So wewe unadhani umelala, so inatembea. Wakati inatembea ni wewe yule unatembea. Kwa hiyo damu yako iko active muda wote, inapofanya kazi na soul yako inaweza kutembea vizuri. Kwa hiyo ukivaa vitu kama hivi hapa night night, zile ndoto za kukimbizwa, mara umekimbizwa unaenda kudondoka kwa shimo, hautazipata mtu wangu. Find me then you will get this. Check link on my description hapo chini, unaweza ukapata kila kitu. Lakini pia ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, naweza kan DM pale, alafu nini nitakutumia vitu kama hizi hapa. Una check pesa nini, tunatuma all over the world, iwe ni US, iwe ni Africa hapa hapa, iwe ni China huko Russia I mean, ama Asia, yani bara lote hilo la Asia tunatuma, lakini pia hata South America tunatuma, Canada, everywhere, yani Europe, Australia, everywhere tunatuma tu vitu kama hizi hapa. Shukrani sana mtu wangu.